Khutba yetu itakuwa imejengeka ndani ya hadithi moja tu katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhadith alladhi rawahu al-Imam Abu Daud fi sahihihi biraqam 4800. Ni hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Daud katika sahihi yake, hadithi nambari 4800. Warawahu al-Imamu at-Tabarani fi al-Kabir biraqam 186. Na ameipokea al-Imamu at-Tabarani katika al-Kabir hadithi nambari 186. Na pia warawahu al-Imamu al-Baihaqi fi al-Kabir, na ameipokea al-Imamu al-Baihaqi katika kitabu chake cha al-Kabir au katika kitabu chake cha au al-Awsat hadithi nambari 2246, na ukitazama katika Sahihul Jami' ni hadithi nambari 1464 min hadithi Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu wa ardah anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala ana za'imu baitin au za'imun bibaitin fi rabadil jannah liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa wa bibaitin fi wasatil jannah liman taraka alkadhiba wa in kana maziha wa bibaitin fi a'la aljannah liman hasuna khuluquhu. Ndugu zangu, tutaishi na nyumba, sanaishu maa buyut fil janna, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha, fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. I'mal lidarin ghadan ridwanu khazinuha waljaru ahmad warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha والزعفران حشيش نابت فيها. نعم، كلنا نحتاج إلى بيوت في الجنة، فنسأل الله أن يرزقنا بيوتا في الجنة. Sisi sote ndugu zangu tunahitaji majumba peponi. Wa idha ra'aita zakharifa ad-dunya faqul allahumma innal 'aisha 'aishu al-akhirah. Ndugu zangu, maisha bora ni akhira. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, mtakapoona mapambo ya dunia, mtakapoona fakhri za dunia, semeni ya Rab, innal aisha aishu al-akhirah, ewe Allah, hakika maisha bora ni maisha ya akhira. Ndugu zangu, kila mmoja wetu anatamani Allah ampe nyumba peponi. Walidhalika Bibi Asiya alipomwomba Allah anasema, rabbi binili indaka qaddamat jiwara arrahman qabla albayt, rabbi binili indaka awalan thumma baitan fil janna. Mwanamke huyu mwema aliyekuwa mke wa Firaun, Asiya radhiyallahu anha wa ardaha, alimwomba Allah amjengee karibu na yeye nyumba. Hakusema ya Rabbi nijengee nyumba, kasema ya Rabbi niweke karibu na wewe, nijengee nyumba karibu na wewe. Alitaka Allah awe jirani yake katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Mshairi wa Kiislamu anasema la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, mwanadamu siku ya Kiyama hakuna nyumba atakayoikaa isipokuwa illa allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa nyumba ambayo umeijenga mwenyewe kabla ya kufa kwako. Naam, tastati' an tabni laka baitan fi aljanna wa anta ma zilta hayyan fi dunya, una uwezo wa kujenga nyumba yako peponi hali ya kuwa uko hai hapa duniani. Fa in banaha bikhairin taba maskanuha, ukijenga nyumba yako ya akhera ukiwa hai kwa kheri, kwa a'mal saliha, kwa matendo mazuri, nyumba hiyo itakuwa nzuri. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, na ukijenga nyumba yako kwa shari na kwa maasi na kwa dhunub na kwa maovu na kwa machafu, ujue nyumba hiyo ni ya moto, huwezi kupata istiqrar katika nyumba hiyo. Kisha akasema i'mal lidarin ghadan ridwanu khazinuha, jitahidi jenga nyumba yako ya kesho, nyumba ambayo khazini wake, mshika khazina wake ni malaikatu rahman, anaitwa Ridwan au Radwan. Waljaru Ahmad, na jirani wa nyumba hiyo ni Mtume Muhammad. Warahmanu nashiha, na ambaye anasimamia mambo yote na uendeshaji na ujenzi na kila kitu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qusuruha dhahabun, nyumba zake zimetokana na dhahabu. Walmisku tinatuha, na mchanga wake ni miski. Wazafaranu hashishun nabitun fiha, na majani yake garden yake ni zafaran. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anazungumzia nyumba anasema, mimi Muhammad nitakuwa kiongozi wa nyumba fi rabadil janna, ay fi tarafil janna, nyumba ambayo ipo pembezoni mwa pepo, haiko ndani bali iko ukingoni mwa pepo. Ninaahidi na ninadhamini nyumba ambayo ipo ukingoni, pembezoni mwa pepo. Kwa nani? Man liman ya Rasulullah? Akasema liman taraka almiraa wa in kana muhiqa. Ninaahidi nyumba ambayo iko pembezoni mwa pepo, nyumba hiyo atapewa yoyote yule ambaye ataacha mijadala, ataacha midahalo, ataacha mabishano, ataacha mvutano. Wa in kana muhiqa, hata ikiwa ni kitu cha haki. Yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anataka kutuambia tuache Waislamu malumbano, tuache Waislamu kuvutana, tuache Waislamu mijadala isiyokuwa na faida ambayo mwisho wake haijengi bali inabomoa. Fakam min jidal iftaraqa min ajlihi unasun kathirun, mijadala mingapi iliyopelekea watu wengi wamefarakana. Lakini mwanadamu anapenda mijadala, lakini mwanadamu anapenda mvutano, lakini mwanadamu anapenda ubishani. Wa kana linsanu akthara shay'in jadala, mwanadamu ni mtu wa kubisha, mtu wa kujadili sana mambo mengi. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anajaribu kutujenga katika tabia iliyo njema. Waislamu tusiwe na tabia ya kulumbana, kuvutana, kugongana, kushindana, kugombana kwa mambo ambayo hayana kheri na mambo ambayo hayana manufaa kwetu. Walidhalika jaa fi lhadithi sahih anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul min husni islami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi, ubora wa Uislamu wa mtu ni kuacha mambo ambayo hayana manufaa nayo.
Nitakupeni mfano, adrib lakum mathal wa bilmithali yattadihu lmaqal, na mifano hufanya maneno na sentesi kueleweka zaidi. Fakam min unas tanazau waftaraqu min ajli mubarayat alkura, watu wangapi katika Waislamu wamebishana, wamevutana, wamejadiliana kwa ajili ya mpira, kwa ajili ya football, kwa ajili ya mpira tu, huyu Manchester na huyu Liverpool. Mpira umechezwa Ulaya, wanabishana pale, ilikuwa hivi, hapana hivi, nyinyi hamjui, tumeshinda sisi. Kullu wahid yaghdab, kila mmoja anakasirika. Fakullu wahid yaftariq anil akhar, kila mmoja anaanza kutengana na mwingine. Ndugu zangu, tuache mijadala isiyokuwa na manufaa. Ndugu zangu, tuache malumbano isiyokuwa na manufaa. Allah anasema katika suratu Al-Isra, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lilinsani aduwan mubina. Waambie waja wangu wakiongea waongee maneno mazuri. Waqulu linnasi husna. Allah anasema waambieni watu maneno mazuri. Kwa nini? Shaitan daiman ana yuraqib alsinatana wa kalamana. Shaitani mara nyingi anatazama maneno yetu. Inna shaitana yanzaghu bainahum, inna shaitana yanzaghu bainahum, inna shaitana lilinsani kana lilinsani aduwan mubina. Shaitani anataka kugombanisha baina yenu kwa sababu ya maneno yenu. Walidhalika lamma suila nabiyuna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara faqal alfamu walfarju. Alipoulizwa Mtume kitu gani kitapeleka watu motoni sana, akasema mdomo na utupu. Ihdhar lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thubanu. Tahadhari sana ulimi wako wewe Muislamu, angalia ulimi ni kama nyoka, usije kukugonga. Anayetaka nyumba peponi, man arada baitan fi tarafi aljanna falyatruk aljidal walmira. Anaitaka nyumba iliyopo pembezoni mwa pepo, ndugu zangu, aache malumbano, aache mabishano, aache kuvutana. Walidhalika alimamu Shafii, Imamu Shafii taarifunahu ayuha almuslimun, qalu atarifuna alfata qulna naam wa hal yakhfa alqamar. Alimamu Shafii ni kama mwezi, nani asiyemjua Muhammad ibn Idris Alshafii? Qala dhata yaum litulabihi wa talamidhihi qalu sakatta waqad khusimta qultu lahum inna aljawaba libabi lshari miftahu. Alikuwa akisemwa semwa na mashekhe maulama na watu wengine wenzake wanamsema sema, wanafunzi wake wanamwambia jibu, mbona unanyamaza, wanakusema. Akasema innal jawaba libabi shari miftahu. Jamani, ufunguo wa mlango wa shari ni kujibujibu, bora unyamaze, utaepusha shari. Jitahidi Muislam kuchunga ulimi wako, jitahidi Muislam usijiingize kwenye mambo ambayo hayana manufaa kwako. Jitahidi Muislam, acha mijadala, malumbano isiyokuwa na faida kwenu, ambayo mwisho wake italeta faraka kubwa sana baina yako na baina ya Muislam mwenzako. ولذلك من شروط الجدال والمناقشة كما علمنا علماؤنا الأجلاء، إذا كان الجدال والمناقشة العلمية في آخر المناقشة تأتي بالفرقة والتنازع والفوضى، فيقول علماؤنا الأفضل أن تترك هذه المناقشة. Hata munakasha wa kiilmu wanawachuoni wameiwekea shurut. Miongoni mwa sharti zake, ikiwa mtafanya munakasha alafu mwisho wa munakasha, mwisho wa mjadala, mwisho wa malumbano, mwisho wa debate unaweza kuleta faraka, hamtoongea tena, wanasema bora uache mijadala, kila mmoja aendelee na mambo yake.
Hii ni nyumba ya kwanza ndugu zangu, kwa yule atakayeacha malumbano, mijadala, mambo ambayo hayana manufaa kwake. Wa ana zaimu bibaitin fi wasati aljanna. Wa hakadha يقسم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم البيوت في هذا الحديث إلى ثلاثة أقسام: بيت في طرف الجنة، وبيت في وسط الجنة، ثم بيت في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Kisha Mtume anagawanya nyumba katika hadithi hii katika sehemu tatu. Nyumba ya kwanza pembezoni mwa pepo, kwa yule mwenye kuacha mijadala, mvutano, tanazuat na nini. Na nyumba ya pili fi wasati aljanna, iliyopo katikati ya pepo. Nyumba hiyo ni ya nani? Liman taraka alkadhiba wa in kana maziha. Na mimi Muhammad ninaahidi, ninadhamini nyumba iliyopo katikati ya pepo kwa ajili ya nani? Kwa yoyote yule atakayeacha uongo hata kama anafanya kwa mzaha. Alkadhib haram ayuha aljamaa, wa in kunta maziha. Uongo ni haramu ndugu zangu. Walkadhib laysa min alamat almu'minin, inma min alamat almunafiqin. Ayatu almunafiqi thalatha, idha haddatha kadhab. Uongo ndugu zangu si katika alama za Waislamu, ni katika alama za wanafiki. Walidhalika Mtume anasema alama za munafiki ni tatu, akisema anasema uongo. Fakam min muslim wa mu'min fama shaa Allah alayh yusalli wa yasum wa yaqum al-layl wa yaqra al-Quran walakinahu kadhab waliyadhu billah. Wangapi katika Waislamu leo anasali, anafunga, anaamka qiyamul layl, anasoma Quran, anatoa sadaqa, lakini ni muongo, lakini ghashash, yaghusha almuslimin wa yakhuna almuslimin. Ni muongo katika biashara yake, muongo katika maisha yake, uongo kaufanya kuwa ni maisha yake. Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah anasema wasemaji wa uongo hao ndio wasiomwamini Allah na wasioamini siku ya mwisho. Allah anasema ndugu zangu katika suratu At-Tauba, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mwogopeni Allah, wa kunu ma'as sadiqin, kuweni pamoja na wasema ukweli. Walidhalika nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atadruna madha laqabuhu Quraish? Bisadiq al-amin. Ma Quraish walimwita Mtume Muhammad as-sadiq al-amin, mkweli muaminifu. Fala budda an natahalla hadha al-khuluq. Kila Muislam lazima ajipambe na tabia hii ya kusema kweli. Maa al-asaf muslimun wa ba'd an-nas alladhina hum ghayr muslimin ba'd al-muslimin. Kuna baadhi ya watu wasiokuwa Waislamu wenzetu, utasikia sisi Afrika Uswahilini tunasema mzungu mashallah bana hasemi uongo, iko straight, mzungu iko hivi straight. Tabia ya Uislamu kusema ukweli, tabia ya Waislamu. Vipi tabia hii leo inahama kwa Waislamu inakwenda kwa wasiokuwa Waislamu? An-Nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul iya alaykum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduq wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa. Mtume anasema shikamaneni na ukweli, hakika ya ukweli unamwongoza mtu katika njia iliyokuwa nzuri, Na njia nzuri inampeleka mtu janna, peponi. Wala yazalu rajulu yasduq, na mtu hatoacha kujipamba na tabia ya kusema ukweli, maisha yake kayafanya kuwa ya ukweli, hayuko radhi kusema uongo. Hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, huko kwa Allah fi lmalai lala ataandikwa fulan ibn fulan alsadiq alamin alsiddiq, fulan ibn fulan ibn fulan, msema ukweli. Wa iyakum walkadhib, jiepusheni na uongo. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, hakika ya uongo umpeleka mtu katika uovu. Wa inna alfujura yahdi ila annar, na njia uovu au maovu umpeleka mtu katika njia ya moto. Wala yazalu rajulu yakdhib wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Na mtu hatoacha kusema ukweli, hatoacha kusema uongo, hatoacha kujipamba na uongo, hatoacha kufanya maisha yake ya kiuongo uongo, mpaka ataandikwa kule kwa Allah kuwa yeye ni msema uongo. Man arada bait fi wasati aljanna falyakun sadiq ma'a rabbih awalan wa ma'a khalqi llahi thaniyan. Anaitaka nyumba katikati ya pepo, ajitahidi ajipambe kuwa mkweli na Mola wake na awe mkweli pamoja na watu wake. Ukiahidi tekeleza ahadi yako. Ukiaminiwa kuwa muumini na muaminifu. Ukiulizwa sema ukweli, usiseme uongo, kwani hiyo au huo ndio tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ذكر لنا علماؤنا الأجلاء أن شابا من شباب المسلمين خرج لطلب العلم من بغداد إلى بعض الدول المجاورة. Wanawachuoni wametueleza kulikuwa na kijana muslim mu'min, wa kana yatiman faqiran, alikuwa yatima na alikuwa maskini. Ametoka Baghdad, anazunguka anatafuta ilm, yabhath an alilm fi Makka wa fi almadina wa fi Sham, fi kulli makan fi anhai alalam, yabhath an alilm. Wa talabu alilmi farida ala kulli muslim. Alikuwa kana yaishi maa ummi, alikuwa akiishi na mama yake. Mama yake jahazat lahu ba'd al-aghrad, akamandalia baadhi ya mahitaji yake, akamwambia mwanangu, innaka tadhhab li talabi alilm, unakwenda kutafuta ilmu, fasduq ma'a rabbika awalan thumma ma'a ghairik, na kuomba uwe mkweli mbele ya Allah na uwe mkweli kwa viumbe wenzako. Mwanangu, ni ahidi maisha yako usiseme uongo. Fajamaat lahu 40 dinar tarakaha lahu abuhu kawirth, alimwandalia dinar 40 baba yake aliacha kama mirathi, akampa. Falabisa qamis fawqa qamisin fawqa qamis, alivaa kanzu ya kwanza na ya pili na ya tatu. Fajaala an-nuqud al-fulus fi al-qamis al-awwal, akafanya pesa yake, yani khayata jayban fi dakhil al-qamis al-awwal, thumma jaa qamis thani wa thalith. Kanzu ya kwanza aliyoivaa ndani alishonyesha mfuko, akaweka ile pesa. Taban hii pesa itamsaidia, ni zadan lahu, ni pesa ambayo itamsaidia kwenye njiani na kwenye kutafuta ilmu. Akamwahidi mama yake, fakharaj maa qafila min alqawafil, akatoka pamoja na msafara, akakodi ngamia na watu 100 wametoka. Falamma wasalu fi wasat al-layl fa idha qutta'u tariq, walipofika usiku wa manane wanakutana na qutaa tariq, majambazi wamewavamia. Fa akhadhu minhum kulla shay, wamewanyang'anya kila kitu, mali zao, pesa zao, biashara zao, mali zao, kila kitu. Fanadharu ila hadha ashab talib alilm farau shaklahu walibasahu faistahzau bihi wa haqaruhu, walimwona huyu kijana Vile alivyovaa kanzu ya kwanza ina viraka, kanzu sio nzuri, kanzu yani libas qadim. Faqalu fi nufusihim hadha ma عنده شيء أصلا, yani idha law kana indahu shay lalabisa thawban jamilan wa nadhifan, wakamwacha wakamdharau, lakini ana dinar 40 ameficha ndani. Fajamau lamwal wadhahabu ila kabirihim wa huwa tahta alshajara, wakakusanya pesa zote wakaenda kwa mkubwa wao jambazi, wakampa mali zote. Akawaambia, awama taraktum ahadan, yani akhadhtum kil shay, ma taraktum wala wahid minhum, hamkumwacha mtu? Wakasema ma tarakna illa shaban raaina annahu haqir wa annahu dhalil wa annahu faqir wa miskin faqulna annahu ma عنده shay hadha. Tumemwacha mtu mmoja tu, hatujamsachi, hatujamtazama ana pesa, ana pesa, kwa sababu aslan anaonekana hana pesa, ni maskini, nguo imechanika na nini. Akasema la, nendeni mkamsachi, yani ruhu wafattishuh, mumkin عنده fulus, inawezekana ana pesa huyu, mkamsachi huyu. Nakumbuka ya kuwa wasiyata ummihi qalat lahu la takdhib fi hayatik, mama yake alimwambia usiseme uongo katika maisha yako. Falamma jaa alqutaa altariq rajau mara thaniya ila hadha alshab saaluhu ya shab hal indaka min amwal, hal indaka fulus. Wamerudi wakamuuliza una pesa wewe? Huna kitu. Famadha qal wamadha ajab wamadha hadath, amewajibu vipi? Aliwaambia vipi? Atasema kweli? Atatoa pesa? Akitoa khalas, yani yeye ma عنده shay, muflis. Na akisema aseme uongo, anaogopa uongo ni dhambi, anaogopa ahadi ya mama. Nini imetokea? Nini imejiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma anta rabbi, Allahumma arhamni fa anta bi arham. Madha hadath wa madha jara? Fatadhakkara dhalika alshab wasiyata ummihi وعلم أن هذه الوصية هي وصية الله قبل أمه. Nini alifanya kijana huyu? Alikumbuka wasia wa mtoto wake, ya ibni wa ya waladi la takdhib fi hayatik usduq maa rabbika wa maa ghairik, ewe mwanangu, daima usiseme uongo, kuwa pamoja na wakweli, kuwa mkweli mbele ya Allah na mbele ya wenzako. Qala liqutai tariq naam, e naam indi fulus. Fastaghrabu fabadaa kullu wahid yaltafitu ila al-akhar كأن الواحد يقول للثاني أرأيتم ألم نقل لكم هذا مجنون هل واحد ممكن يقر أن عنده فلوس؟ Yani wanatizamana hivi, wanatizamana wale majambazi, asema unaona huyu haiko vizuri, huyu ni chizi, huyu mwenda wazima, hana akili. Vipi wewe unajua sisi tunachukua pesa yako na wewe unakubali kama una pesa? Akasema ninayo. Faqala ahaduhum hat, leta hiyo pesa. Fa akhraja alqamis alawwal thumma alqamis athani wa hum yastaghribun, ametoa kanzu ya kwanza, kanzu ya pili, ya tatu, wanashangaa. Faqallaba alqamis, ameigeuza kanzu kwa ndani, fi dakhil. Thumma طلع الفلوس, yani akhraja an-nuqud, kisha akatoa pesa 40 dinaran. Wakashangaa sana, wakampelekea, akhadhu nuquda, wakachukua hiyo pesa, fadhahabu bihi ila kabirihim, wakampelekea yule mkubwa wao. Faqalu lahu ma hadath, fahaku lahu ma hadath, walimhadithia ni ajabu tumeona leo, hatujawahi kuona mtu kama huyu. Sisi tulishaamini hana pesa, lakini katoa pesa, nguo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Faarada kabiruhum an yandhura wa an yara binafsihi hadha shab, yule mkubwa akasema mleteni, nataka kumwona huyu kijana wa ajabu sana. Akaletwa kwa jambazi mkubwa kabisa, kiongozi. Akamwambia ma hamalaka ala hadha, Kwa nini wewe umekubali kutoa pesa yako na sisi tulishaamini wewe huna pesa? Akasema, nimeogopa kusema uongo, naogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na mama yangu alinihusia nisiseme uongo. Alladhi hamalani ala hadha kuntu akhaf an akdhib walkadhib haram, wa annani wa'adtu ummi an la akdhiba fi hayati walau marra. Fabadaa kabiru quta'i tariqi yabki ayuha almuslim, akaanza kulia yule jambazi mkubwa, baka thumma baka, akalia. Faqal anta takhaf an tukhalifa ummak wa tukhalifa rabbak, fanahnu fakam marra khalafna rabbana wa asayna rabbana wa akhadhna amwala an-nas wa qata'na at-turuq. Anasema wewe unaogopa kuvunja ahadi ya mama yako, unaogopa kumkosea mama yako, unaogopa kupata dhambi ukisema ukweli, ukisema huna pesa. Sisi mara ngapi hatuogopi Allah? Tunafanya madhambi, tunanyang'anya pesa, tunasema hivi, tunafanya haramu ngapi? Akasema ishhadu anni qad tubtu ila Allahi wa raja'tu ilayhi. Anasema rudisheni, arji'u al-amwal ila ashabiha, rejesheni mali kwa watu wake. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Hadha yadullu ala anna haulai qutaa at-tariq kanu muslimin, inaonyesha walikuwa ni Waislamu, lakini nasu anfusahum fanasiyahumullah. Hii ndugu yangu ndiyo faida ya kusema ukweli. Hii ni nyumba ya pili fi wasati aljanna, wa ana zaimu bibaitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu. Mtume anasema kisha mimi tena naahidi nyumba iliyopo first class ya pepo, pepo ya daraja ya juu kabisa, pamoja na manabii na mitume. Kwa nani ya Rasulullah? Liman hasuna khuluquhu, kwa yule ambaye tabia zake zitakuwa ni tabia nzuri. Faidhan albuyutu thalatha ala hasabi hadha alhadith, nyumba ziko tatu kwa mujibu wa hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bait fi rabadhi aljanna liman taraka almiraa wa in kana muhiqa, nyumba ya kwanza iko pembezoni mwa pepo kwa yule atakayeacha mijadala, mabishano, midahalo, mvutano usiokuwa na kheri wala maana. Wa bait fi wasati aljanna, na nyumba iliyopo katikati ya pepo, liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, kwa yule atakayeacha uongo hata akiwa anafanya utani na mzaha. Na nyumba ya tatu, wa bait fi a'la aljanna, nyumba iliyopo katika daraja ya kwanza kabisa, juu kabisa ya pepo, liman hasuna khuluquhu, kwa yule ambaye tabia zake zitakuwa nzuri. Fi hadha zaman alaik an tatahalla bi akhlaqi almustafa. Zama hizi ndugu yangu, unatakiwa uwe na akhlaq za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammad una tabia njema. Fa'arun thumma ar, anta min ummati Muhammad. Ni aibu kisha aibu kwako wewe umma wa Muhammad kuwa na tabia mbaya. Faqa an-nabiyina fi khuluqin wa fi khalqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami, aliwazidi manabii na mitume kwa uzuri na kwa tabia njema na kwa ilmu na kwa ukarimu. Nabiyuna kana ajwad annas, mtume wetu alikuwa ni mtu mzuri na mbora kuliko wote. Yaqulu Anas, kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam ahsana an-nasi khuluqa, mtume alikuwa ni mtu mwenye tabia nzuri njema kuliko watu wote. فاليوم تجد واحد مسلم من أتباع النبي محمد صلى الله عليه وسلم صوام قوام، لكن خلقه سيء. Leo utamkuta Muislam anasimama usiku, anafunga funga za sunna, yani mutamassik bidini, lakini khuluquhu sayyi, lakini tabia zake ni mbaya. Rubama yakun fattan, anaweza kawa mtu wa fitna. Rubama yakun namam, anaweza kawa ni namama anafitinisha Waislam. Rubama yakunu Yaghtab almuslimin, anaweza akawa anasengenya Waislamu wenzake. Rubama yasub almuslimin, huenda wakati mwingine akatukana Waislamu wenzake. Walaysa almuslim faqat, hatta almasihi alkafir la yajuzu laka an tataadda alayhi wa an tasubbah. Hadha huwa islamuna. Hata asiyekuwa Muislamu haturuhusiwi sisi kuwafanyia ubaya. La yanhakum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddini wa lam yukhrijukum min diyarikum wa amwalikum an tabarruhum wa tuhsinu ilayhim wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbu almuqsitin. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na tabia njema sana, na sisi lazima tuwe tuna tabia njema sana. Waislamu leo zama hizi tumekosa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume annabii kana rahim, alikuwa ni mpole sana. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, kutokana na rahma za Mola wako Muhammad, linta lahum, naam, kana layinan, ulikuwa ni layin, mpole, simple kwa umma wako. Na wewe lazima uwe simple. Utruku alujub, acha kujiona, acha kibri, acha dharau, acha istihzaa, acha wewe ni nani, wewe ni dhalil. Law ya'lamu nnasu ma fi butunihim mastash'ara alkibra shaybun wala shibanun au kama jaa. Sisi ni madhalili ndugu zangu, tuwe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na maneno mazuri, alikuwa na moyo mzuri. Leo Muislamu ana maneno magumu. Leo Muislamu, yani nahnu almuslimin fi asrina hadha, sisi Waislamu wa zama hizi ni vigumu zama hizi wasiokuwa Waislamu kuingia kwenye Uislamu, liannahum idha nadharu ila akhlaqina fakulu wahid yabtaid an alislam. Wakitazama ile tabia yetu wanadhani Uislamu uko hivi, kumbe Uislamu ni kitu kingine kabisa. Ukhtim lakum hadhihi alkhutba wal-afu ala al-itala bihadith al-arabi alladhi jaa wa bala fi masjid al-Mustafa fi thani al-haramain في المسجد الذي قال عنه نبينا صلاة في مسجدي هذا تعدل ألف صلاة في غيره. Bedui alikuja msikitini, Arabi min albadia fi masjid an-nabii, msikiti wa Mtume Muhammad, ambao ukiswali msikiti wa Mtume sala moja ni sawa na sala 1000 misikiti mingine ukitoa Masjidul Haram. Kaja fi nahiya min nawahi almasjid, kaja kama sehemu kama ile, fabala fi masjidi nabii, wa hadhihi jarima, kakojoa katika msikiti wa Mtume Muhammad. Fa ghadiba as-sahaba, masahaba wamekasirika, wa aradu an yahummu fawqahu wa alayhi, wakataka kumvamia kumpiga. Huyu kachukua jiwe, huyu kachukua fimbo, huyu kachukua chuma, huyu kwa nini unakojoa msikitini? Famadha faal Muhammad al-insan al-kamil? Madha faal al-insaniya? Muhammad huwa al-insaniya. Kafanya nini? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Madha faal? Hal qala lahum na'am uqtuluh iqta'u raqabatah? La, lam yakun nabiyuna hakadha, inma kana sahibu rifq walin. Hakuwa hivi, akasema da'uh la tuzrimuh, mwacheni, mwacheni, wacha aendelee amalize mkojo, msimkatishe. Kwa nini? Law qata'uhu lafarra min almasjid wala amma albaulu fi almasjid kullihi. Lau kama wangempiga angekimbia, na akikimbia najis itaenea msikiti mzima, hamwezi jua tena wapi na wapi pameanguka mkojo. Kasema mwacheni pale pale, wakamwacha. Falamma qada hajatah, alipomaliza kukidhi haja yake, madha faal? Qala lahum alana idribuh qillat aladab, mpigeni sasa hivi. La wallahi, inma amara as-sahaba an yughassilu bawlahu, arada an yulaqinahum darsa, arada an yuallimahum anna al-islama huwa as-samaha wal-islamu huwa ar-rahma.
Akataka kuwafundisha Uislamu ndiyo msamaha, Uislamu ni huruma, Uislamu ni upole, Uislamu ni uadilifu, Uislamu unajua haki ya kila kitu. Alislam annas tahtaj ila man yuallimahum, watu wanataka kujua nani awafundishe. المفروض أن يقول لهذا الرجل الأعرابي أغسل بولك أنت بنفسك. Ilitakiwa amwambie osha mkojo wako, umekojoa mwenyewe msikitini. La, kawaambia masahaba chukueni ndoo za maji, njooni osheni mkojo wake. Asahaba yastaghribun, Mtume kamuacha, alafu mkojo pia najis, tunasafisha sisi, sio yeye. Subhanallah. Nini ndugu yangu iliyotokea? Qala lahu inna ya hadha inna almasajida lam tubna lihadha, haram alaik, hadha khata wa hadhihi jarima wa hadha ghalat, umefanya makosa makubwa sana. Hii ni atharu albuyut fil ard, ni nyumba zilizotukufu duniani ni msikiti. Wa hadha baitullah, msikiti sio hammam. Almasjidu laysa bihammam wala bait alkhala, msikiti sio choo. Umekosea. Hadha arabi badwi ma yarif shay, hajui huyu. Fakam min unasin la yarifun wa yahtajuna nahnu kamuslimin an nuarifahum. Watu wangapi ambao hawajui, wanataka leo sisi tuwajulishe. Hata alladhina ghaira almuslimin yuriduna minna an nufahimahum wa nashrah lahum alislam, walaysa nahnu alladhina nu'attil sum'ata alislam. Wanataka sisi tuambie nini Uislam, ma huwa alislam, nashrah lahum alislam, nuallimahum ma huwa alislam wa man huwa nabiyu alislam Muhammad. Ndugu zangu, alipomfundisha, falamma alima al-arabi al-badwi annahu yani irtakaba jarima kabira badaa yabki. Subhanallah, law dharabuhu la'arifa khata'ahu, la wallahi, law angempiga angejua makosa yake, la. Thumma ittajaha ila alqiblati wa qala allahumma irhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Amelia bedui baada ya Mtume kumfundisha, kumwelekeza, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Kamfundisha akajua amefanya makosa makubwa sana, akalia. Rajaa ila Allah watab, akasema ya Rab, nisameh makosa yangu mimi na Mtume Muhammad basi tu, mimi na Muhammad tu. Ma raaitu mualliman ka Muhammad ibn Abdillah. Muhammad ni mtume kweli, lakini hawa wanafunzi wake walitaka kunipiga mimi sijui kama nimefanya makosa, lakini Muhammad kanifundisha. Fadhahika nabii, Mtume akacheka akamwambia, ya hadha hajazta wasi'an, ay rahmatallahi wasi'a. Anasema pole pole basi, rahma ya Allah ni kubwa, waombee na hawa masahaba pia, sio mimi na wewe tu. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in hum dhahabu akhlaquhum dhahabat. Ndugu zangu, tuwe tuna tabia njema. Ndugu zangu, tukitaka idha aradna buyut fil janna فلنتمسك بهذا الحديث الشريف. أسأل الله العلي العظيم أن يجملنا بالعافية والسلامة. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم ردنا إلى أخلاق نبينا ردا جميلا. اللهم نسألك الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد، ونجنا مما نخاف، بفضلك يا لطيف.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارض عن صحابة نبيك محمد أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.